Furaha kubwa kwa mtoto wetu Tamia kwa kufanya vizuri kwenye hiki chuo cha ABE. Amepata diploma ya Business Management, lakini cha kupongeza zaidi kwenye chuo hiki amefanya vizuri sana duniani mpaka amepata scholarship ya mwaka mmoja Uingereza. Kwa maana hiyo bado anaendelea masomo Marekani, kwa atakapomaliza ataendelea na masomo yake ya Uingereza. Hili kwa kweli wazazi ni kusimamia watoto ili wasome vizuri, na hasa watoto wa kike, kuwapa malezi mema na kuwasimamia vizuri.
Mimi nimefurahi kuona binti yetu amefanya bidii kubwa kwenye masomo mpaka ameweza kupata diploma. Wakati anapata hii diploma alikuwa na miaka 17. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa sababu ameweza kutambulika duniani katika hiki chuo cha ABE. Na ukizingatia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amejikita sana kwa kuweka juhudi kubwa katika elimu hususani kwa watoto wa kike. Kwa hiyo napenda kuhamasisha wanafunzi wote hasa wa kike waangalie juhudi ambazo rais wetu anazifanya. Ni mwanamama ambaye hapumziki, wakati wote akihangaika na maendeleo mbalimbali ya nchi yetu. Na mimi namtazama kwa mbali binti yetu kwa juhudi aliyoifanya, nina imani na yeye atafika mbali kimasomo.
Assalamu alaikum, naitwa Tamia Abbas Mtemvu. Alhamdulillah, nashukuru Mungu nimeweza kupata diploma nikiwa na miaka 18, lakini pia nimeweza kuwa mshindi duniani kupitia chuo changu cha Emerson syllabus ya ABE. Nimekuwa mshindi duniani kwenye subject ya Dynamic Collaborative Teams kwenye sekta ya business. Na nashukuru sana wazazi wangu kwa kunisimamia, bila wao mimi nisingeweza kufanikia. Napata support kubwa sana kutoka kwa wazazi wangu na familia yangu, lakini bila kumsahau Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana Mama Samia pia kwa kuweka focus kubwa katika sisi wanawake, sisi watoto wa kike, ambaye zamani focus ilikuwa ndogo, lakini sasa hivi ametupa motivation ya kuweza kufanya vitu vikubwa. And mi nasema kwa wote ambao wananiangalia, I just wekeni focus tu kwenye masomo yenu, na mkishaweka malengo na focus mkizichanganya, then mtaweza kufanya vizuri kwenye maisha yenu.